Kutoka katika kiwanda cha mziki Bongo Flava, mwanamziki Marioo ni kama anaendelea kusherekea na kufurahia mafanikio ambayo anaendelea kuyapata kupitia mziki wake, lakini special kutokana na ngoma yake ya Unanichekesha. Man, hii ni mara baada ya kuweza kufanikisha wimbo wake huu mpya wa Unanichekesha kufika kwenye nafasi na chati za juu, ikiwa imekamata nafasi ya kwanza katika mtandao wa Apple Music Tanzania. Na of course furaha yake hiyo aliweza kuielezea kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kushare post ambayo inaonyesha list ya ngoma ambazo zimefanya vizuri katika mtandao huo, huku ngoma yake ikiwa katika nafasi ya kwanza kabisa. By the way, Marioo aliweza kutumia pia ukurasa huo na furaha yake hiyo kuweza kuelezea namna ambavyo alitumia dakika 9 tu kuandika ngoma hiyo ambayo sasa hii inakamata nafasi ya pili on trending katika mtandao wa YouTube, na kusema kwamba aliandika verse na chorus ya wimbo huo huku mtayarishaji Ace to Kiss Wezombi akitumia dakika 10 kuweza kupiga mdundo na biti kali ambayo imesikika. Na of course Marioo ameweza kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo anaendelea kuyapata kupitia ngoma hiyo, huku pia akiendelea kutoa maua ya kutosha na mashavu ya kutosha kwa Ace to Kiss kwa ushirikiano na collaboration ambayo wamekuwa wakiifanya katika utengenezaji wa kazi na kufanikisha ngoma hiyo ambayo inaonekana kwamba inakwenda kwa kasi kinoma noma noma kabisa. By the way, wimbo huo umekuwa gumzo sahihi na ukifanikiwa kufika katika nafasi ya kwanza katika mtandao wa Apple Music. Na of course kama ambavyo nilikwambia mwanzo, Marioo ameonekana kufurahia kinoma noma, lakini pia va Instagram, lakini pia kupitia katika mtandao wa YouTube, ngoma hiyo iko katika nafasi ya pili on trending ikiwa na zaidi ya watazamaji nusu milioni. Ngoma ambayo imetengenezwa kwa dakika 9, ukikompea dakika 10 za kupiga beats kama dakika 19 hivi, sasa hivi inaendelea kukimbiza kinoma noma. Anyways, unaweza kutuambia comment yako kuhusiana na huu mdundo, vipi, unaofiliaje? Ni ngoma ambayo inakubamba pia? Tuandikie hapo comment yako, usisahau ku like, share na kusubscribe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.